Kutanda katika eneo la Nyatike kwenye kaunti ya Migori baada ya watu wawili kuuliwa kwa kupigwa risasi na polisi huku wengine 22 kuachwa na majeraha kufuatia maandamano kwenye kaunti hiyo Ijumaa. Wakazi wa eneo hilo waliokuwa na hamaki wanasemekana kushambulia kituo cha polisi cha Macalder na kuharibu mali kabla ya kuteketeza magari na nyumba za polisi kufuatia mauaji ya mfanyabiashara mmoja katika eneo hilo na wezi. Hata hivyo, Wizara ya Usalama wa Ndani imeonya kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika wa mashambulizi hayo. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
Makovu ya maandamano ya Ijumaa katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, ambayo yalisababisha vifo vya watu wawili. Hamaki na vurugu zikisababisha uharibifu wa mali katika kituo cha polisi cha Macalder, ambapo waandamanaji wanasemekana kuvamia na hata kuchoma magari na kuteketeza nyumba za polisi na kuacha zaidi ya polisi 20 na majeraha baada ya kuwazidi nguvu. Kiini cha maandamano hayo ikiwa ni mauaji ya mfanyabiashara ambaye anadaiwa kuvamiwa na magenge ya wezi ambao wamegeuza Nyatike kuwa ngome yao.
Tulikuwa tunataka kuenda kwa polisi tujue ni nini inatendeka, hawa mapolisi ama ni wananchi. Sasa wameanza kushutu watu mpaka wameua ule mtoto ambaye alikuja tu kutafuta pesa, ambaye anataka kuregister aende university.
In 24 hours, we've lost 3 people. Young people below 25 years. How? And we have a government that is in place. This is not Haiti. This is a working government. This is a democratic government. We are not going to allow that. We are not going to stomach that. Before we leave tonight, this policeman in this station must leave.
Hata hivyo, Wizara ya Usalama wa Ndani imelaani kitendo hicho na kusema haitaruhusu uhayawani na uvunjaji wa sheria, ikisema kwamba walioshiriki uvamizi huo watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi katika eneo la Nyakach, katibu wa wizara hiyo Raymond Omolo alisema kwamba uchunguzi dhidi ya uvamizi huo tayari umeanzishwa.
Whether you are an elected leader or an aspiring leader or a businessman, that we will not allow Kenyans or anyone for that matter to take the law into their own hands.
Alitoa wito kwa wakazi kukumbatia mbinu mbadala ya mazungumzo na ushirikiano na asasi za usalama ili kukabiliana na changamoto zinazovuruga amani miongoni mwa jamii. Gloria Milimu, KTN.
Kwingineko, aliyekuwa waziri Raphael